Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miongoni mwa sifa ambazo mumin hafai kujipamba nazo ni sifa ya kutoa alafu kutangaza kile ambacho kwamba ulichokitoa, au kutoa kisha kumsimanga yule ambaye kwamba uliyempa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyomo ndani ya Sahih Muslim kwa mapokezi ya Abi Dharr asema, thalathun la yukallimuhumullahu yawma alqiyama wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Watu watatu Mwenyezi Mungu hatawaangalia siku ya Kiyama, wala hawatawatakasa wala hatazungumza na wao, kisha wana adhabu kali. Abi Dharr akamwambia, khabu wa khasiru faman hum ya Rasulullah, watu hao basi watakuwa wamekhasirika sana, ni kina nani ewe Mtume wa Allah? Mtume katika kujibu katika wale aliowataja akasema, almannanu bima ata, yule mwenye kutenda zema kwa kile ambacho kwamba alichokitoa. Na hayo tutayapata katika Al-Qur'anul Karim, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiharibu sadaka zenu enyi mlioamini kwa kutenda zema kile ambacho kwamba mlichokitoa, au kuwaudhi wale ambao kwamba uliowapa. Yatakaniwa Muislamu asiwe ni mwenye kutoa kisha kusimanga yule aliyempa, si mwenye kutoa au kujitangaza kile ambacho kwamba alichokitoa, kwa sababu Mwenyezi Mungu hatendewi zema. Leo maalasaf tutapata Waislamu waumini wanaodai ni waumini hutoa kisha baadaye wakiwasimanga wale waliowapa. Huyu ataniambia nini? Hawezi kuniacha huyu kwa sababu nimemsimamia masala ya usomi, au nimemsimamia kula yake, au nimemsimamia watoto wake. Ndio hali ambayo kwamba tuliona katika mujtamaa wetu wa kileo. Haya ni mambo ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad ameyakajeli na Qur'anul Karim imekajeli. Muislamu atakaniwa anachokitoa, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wale ambao kwamba wanaotoa kisha hawafuatishi kusimanga au hawafuatishi kutenda zema, hao wana ujra kutoka kwa Allah jalla jalal na wala hawana hofu. Ukitaka kuwa na ujra mwema na ukitaka kutokuwa na hofu mbele ya Allah jalla jalal, utoe kwa ajili ya Allah na usisimange kile unachotoa, na wala usimkajeli yule unayempa, wala usitende zema kwa kile ambacho kwamba unachokitoa. Asadallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa la afa minkum.